Kinu cha tambe ndo kitu kimoja katoka kwa kijopo. Suala liloulizwa, urongo ukubalikao katika sharia. Manake kawaida urongo haukubaliki, lakini si urongo ukubalika, sehemu inaokubalika kusema urongo. Nafikiri mimi nilisahihishe suala nene. Kuna sehemu uruhusiwa mtu kusema urongo. Kama kuna kusengenya haifai, lakini kuna sehemu yaruhusiwa kusengenya, lakini hii sio mada yetu. Mada yetu ni urongo. Urongo ni kitu kibaya sana, na hakuna kitu sharia imekipiga vita sana kama urongo. Nikikupa kwa ufupi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, manake nitaka hapa nieleze hili la Mtume, kisha sisi tuangalie vipi twautazama urongo na sharia vipi imetazama urongo, alafu tupime sisi wenyewe. Aliulizwa, ya Rasulullah, hal yasriqul mu'min, mu'min aweza kuiba? Hujepa? Mu'min aweza kujepa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kad yasriqul mu'min, mu'min henda akapotea akajepa. Akaulizwa, hal yazni almu'min? Hadithi sahihi, haina mushkili. Kaka siku hizi ukitaya hadithi mpaka unene na sahihi, hata kama sahihi wewe nena tu sahihi, nani wa sahihi na sahihi sahihi hapo. Tena ukitaka kuwawahi hao wengine mwambie hata Albani ameisahihisha, pengine Albani hata haiyui hiyo hadithi, lakini utakuwa umeshamkata hoja. Almuhimu ni hadithi sahihi, haina mushkili. Hata kwenye Riyadhus Salihin, pwani pwani imo, kwenye Riyadhus Salihin imo. Hal yazni almu'min, mu'min huweza kuzini? Huyu mu'min kisha na zina, lakini Mtume akamwambia kad yazni almu'min, mu'min aweza akapotea kazini. Haya, swala la tatu, hal yakdhibu almu'min, mu'min aweza kusema urongo? Mtume alijibu la yakdhibu almu'min, la yakdhibu almu'min, mu'min hawezi kusema urongo. Mu'min haneni urongo kabisa. Kujepa hawezi, kuzini aweza, kunena urongo hawezi. Lakini sasa tujiulize sisi, wewe ukiitwa mwizi uniita mimi mwizi? Ukiitwa mzinifu uniita mimi mzinifu? Mimi muumini uniita muumini? Aweza kuzini, lakini wewe mwenyewe usasema oye, mimi kwa urongo mimi naweza kumpanga panga mtu mimi. Mimi wewe ukiwa na mtu hatuna dili, wewe naambia nitampanga panga. Yo kwanza yeo kuna watu waenda kusomea haswa ni somo usomeshwa namna kunena urongo. La haula wala quwwata illa billah illa billah. Yani wewe ukasome hili jambo la kweli ulifanye fanye mpaka lionekane hakika ni nini? Ni urongo. Na Mtume amesema la yakdhibu almu'min. Kisha akasoma aya innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Asema urongo haamini Qur'ani. Kwamba kama huniamini mimi nakupa, maana kama Mtume akwambia nakupa na andiko. Andiko lasema anayesema uongo ni yule ambaye kwamba haiamini Qur'ani. Kwa hiyo urongo ni kitu kibaya sana. Lakini kuna mambo ni mabaya kushinda urongo. Ukiliona jambo limeruhusiwa na lilikuwa limekatazwa, ujue pale sehemu iliyoparuhusiwa ilikuwa ni pabaya, lazima paruhusiwe lile baya. Sehemu ya kwanza, kuteta. Hakuna kitu kibaya kama kuteta. Baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu, ifsadu dhatul bain, maasi ya mabaya baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ifsadu dhatul bain ni kugombanisha watu. Hakuna kitu kibaya kama kugombanisha. Na yeo twagombanishwa sisi. Zamani mimi nilikiona ni kuku tu piganishwa, lakini kumbe watu pia upiganishwa, watu gombanishwa. Haula wala quwata, maradhi mabaya. Na kuna watu wao husomea namna kugombanisha, au ule nkadhaa ule nkadhaa, yeye kazi yake ni kugombanisha tu, haisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, laisa alkadhabu, hawi mrongo, alladhi yuslihu baina nnas, ambaye atakuwa kazi yake yeye ni kusuluhisha walogombana.
Fayaqulu khairan wa yanmi khaira, akija kwa huyu akasema maneno mazuri, Omar, ule bwana amesikitika sana bwana, yualia hakulala, kumbe alala magharibi. Wallahi anasema ni ushetani umempitia na uko tayari hata kukushika miguu, kumbe uko tayari hata kukuua, kakutiatia mpaka ukalainika. Haya yote meyazua, hakuna hata moja limesemeka. Karudi kwa Ali, Ali, wallahi Omar bwana, nimeonana naye. Wewe na Omar mmekosana? Mmemuona, mimi nimemuona bwana. Omar vipi leo mbona huko hivyo? Ni hata bwana, sijui ilikuwa shetani gani leo anipitikia bwana, nakosana na rafiki yangu Ali bwana, sijui. Basi ukampanga panga mpaka sawa basi ndio binadamu. Hakukuelezea lolote huyu, lakini wewe umeyafanyia yale, lengo lako ni kusuluhisha, sababu kule kuteta ni kitu kibaya. Sasa hata kama huwezi kusuluhisha ila kwa kutumia urongo, tumia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza urongo unapofaa ni hiyo. Urongo wafaa sehemu tatu tu. Ya pili, zita ndaro, alharbu khuda, zita ni ndaro. Wajua ni haramu, ni haramu khidhabu sha'ri bisawad, nyele zimeshakuwa nyeupe, kubali matokeo, sio ndo kazipige kiwi tosha, au sio Ahmad? Tuatie sisi bado zetu nyeusi tuonekane nyeusi. Sasa mimi bado kijana nionekane kijana, na wewe unizao pia uonekane kijana, kutakuwa kuna tofauti gani? Au sio? Sasa ni haramu, ni haramu, na wako wengi hufanya, ni haramu khidhaba sha'ri bisawad, kutia rangi nyele nyeusi, kutia rangi nyeusi, tia rangi nyekundu, tia buluu, tia girini, shauri yako, lakini nyeusi ni haramu. Yani nyele seme mke wangu hapendi, si wewe, hakuna sasa mke wako hapendi, ulipomuoa hakuyua kama wewe ni una nyele nyeupe, haifai, sababu wasema urongo. Ndio ukaona hata wale wanawake pale walipokatazwa kuunga nyele kwa nyele, sababu amesema urongo, yeye hana nye, akatunda nye, ukaona mwanamke na akili ana kuruni wa kuruna baina dhalika, kumbe ukaona kimwa kimwa utolewa kisha kitwa kama mimi. Amenena urongo, amekudanganya wewe, ukamwona ana mikili mpaka huku, kumbe hana chochote za kubandika, ukaambiwa haifai kwa sababu amenena urongo. Sasa na wewe mwanamume kutia nyele nyeupe ukazitia rangi nyeusi haifai, lakini sasa tuko kwenye jihadi, tutakwambia tia, sababu urongo ule upande wa pili akiona nyele nyeupe sema mimi nitapambana na ule mzee ule akimpiga kofi moja tu, lakini akikuona na nyele nyeupe, baba ametuletea watoto wadogo tu, kumbe hawayui, wengine mpaka washikwe wasaidie kuinuka, ni nyee tu zile. Hapa imeruhusiwa kufanya nini? Kufanya urongo. Sehemu ya tatu ndipo patamu. Sikiza vizuri hapa. Hapa ndipo patamu. Kidhbatu rajuli mraatahu, mwanamume kumdanganya mke wake. Mke wangu, ona kama mimi sasa niko Mombasa, mke wangu uko Amu, kila siku ukipiga simu mke wako, mume wangu wallahi nakusikitikia, huna raha, ni hata hazifuturiki, kumbe hula ukaona kuinuka huwezi, lakini utamwambia sikufikiri. Mwambie mimi sina neno, hata sifikiri, yataishi Ahmadi, yatakwenda hayo. Sasa huku ni urongo, humfikiri wewe ndewe kidarana na mto wa kwanza kulala, wewe mwambie silali vizuri, hakulaliki, sili vizuri, kumbe bofulo mbili hazikutoshi. Eish, mapenzi shatiende namna hii. Na nikupe kaida, mwanamke usipomdanganya hakukubali. Ati wewe upende uwe straightforward kwa mwanamke, baba haendi, haendi kabisa. Sasa ndio Mtume aliua hii tabia ya kike mpaka ndio akanena kidhbatu rajuli mraatahu. Au umetoka mwambia umekwenda zako huko kijumba kingine, umwambia ukirudi, mume wangu leo umechelewa, yo kwenye tarawih kuna shekhe amekuya hoyo, mashallah, mke wangu nimekutamania darasa ulisikie, darasa zuri, meshuka na zipande za fadhila za saumu, kumbe wewe atoka kwingine kula fadhila za saumu.
Awe nenda penda kweli toka wayo. Yo ukitoka si unajua kuna mke wa siri mmepita pale. Kama ule mmoja aliniuliza, ustadh, mtu aweza kulala na mke wake akaota? Yaani ukaota ufanya jambo la starehe na ulele na mke wako? Kamwambia haiwezekani. Ukiinuka mke wako akakuuliza utamwambia nini? Kamwambia utamwambia nimekuota wewe. Si ukudanganya, usimwambie wazi bwana. Amwambia wewe huyaoa, wambilika hapo. Ulele na yeye kitanda chake, umwambie mmemwota mwingine. He. Na wanawake wengine wamwambia saa nyingine, jamaa tupeni ruhusa basi hata kwa kuota nyinyi mna wivu hata kwenye kuota. Tupeni nafasi. Lakini sasa swala ni kwamba na mimi wewe huruhusiwi kuota, wewe ni ota mimi tu. Kwa hiyo kidhbatu rajuli imra'atahu wa kidhbatu almar'ati zauja, na mwanamke pia. Lakini yana limit, iwe ni kwa yamba ambalo kwamba sharia limekuruhusu. Ni hayo ni mke wa siri, sio umekwenda kwa hawara udanganye. Kadhalika mwanamke kwenye jambo ambalo kwamba limemruhusu, mathalan mke wako si lazima akupikie, ile ni kutungana tu. Siku hiyo mshipa umemshika, ewe siku hiyo umeketi kuangalia zipindi kitahamaka saa 6:30 au saba kasrobo au saba kamili. Na huyo akia yeo hapa hakutoketika, chakula sikumpikia, kaitia kwenye bedsheet, unani kia unani, kiondoka si alsa hiyo imenishika. Hana alsa, hana chochote, lakini akikwambia hana kitu utamtukana, pengine ufike mpaka kumpiga. Kuna watu hupiga watu kwa ajili hakupikiwa tu, jamanini. Kuna watu hupiga watu kwa ajili hakupikiwa tu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja nyumbani yuauliza hal indakum min shay. Ona adabu hii. Usiate wewe ukaona zitakuwa, hujui kwa tokea nini baada ya wewe kuondoka. Hal indakum min shay, kumepikwa chochote? Ambia la ya Rasulullah, idhan fa ana saim, kiwa hamkupika mmefunga mimi. Hakuba kuna bala. Sasa nyinyi mlikuwa mmepanga, si ungeniambia basi kuanzia huko nikaenda hoteli unitoa huko. Kwani wewe huoni raha kuwa umekuja mpaka kwako ukamwona mkeo ni mgonjwa, au kuona mkeo tu huoni ni neema hiyo? Kwa hiyo mwanamke wakati kama huo unaweza kuna na urongo, mume wangu ukiondoka bana, shiba umeniingia, umenianda huku mpaka huku. Lakini hii yote ni kutunga nyumba yake. Nafikiri swala lako nimemaliza.